Kumi bila break. Kumi bila break. Kumi bila break. Kumi bila break. Vigelegele. Kwa majina ni Joseph Otieno, CEO wa Internally Displaced Persons Support Initiative, ambayo kesi yetu iko hapa Nakuru. Petition yetu ni namba 11 2017. Ndio tuliweka hapa kesi yetu 2017 kwa High Court. Tuko na members waathiriwa 75,000 ambao waliweka kesi yao hapo kotini. Tuko hapa siku ya leo, viongozi wote kona yote ya nchi ya Kenya iko hapa. Hao ni machairman. Vipi, si nyinyi machairman? Ni viongozi hapa Kenya? Yes. Mnaongoza IDPs? Yes. Ambao kesi yao iko hapa Nakuru High Court. Yes. Ambao hao viongozi tumekutana nao siku ya leo ili kuzungumza mambo ya malipo yetu. Tulipokuwa hapa kotini mwezi wa 6, koti iliamua tukuwe na mazungumzo na serikali, na tumefanya juu chini, tumeanza kuzungumza na serikali na tumeona serikali iko willing kutulipa. Ile shida tuko nayo hapa saa hii ni upinzani hapa Kenya. Wapinzani wenye weko hapa Kenya wanapinga kila kitu yenye rais anafanya. Hata kama anafanya mambo mazuri wanapinga. Sisi tunasema rais anafanya kazi mzuri na tutampatia kura, na tunasema kumi bila, tunasema kumi bila, kumi bila. Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Aendelee kutufanyia kazi mzuri. Sisi tunasema ya kwamba marais wote wamefanya kazi, lakini Ruto amefanya kazi mzuri kufikiria wale wanyonge, kufikiria kuwalipa. Na sisi tunasema, sisi kama viongozi hapa wa IDP kutoka kila kipembe ya Kenya, tunasema kama walimu waliitwa State House, kwa nini sisi tusiitwe State House? Hata sisi tunataka kwenda kuona State House hapo, tukae na president hapa na hapa, tumwambie mambo yetu. Tuko na mashida mingi, tuna mashamba, hatuna nini, tunataka tukae na president atuite hapo. Sisi ndio watetezi wake hapa kwa ground. Na tunajua kazi yake. Yeah. Serikali imekuwa na nia nzuri kwa upande wa mazungumzo, wanatuita kwa mikutano mingi, tukikaa na hao chini na wako willing. Isipokuwa ile shida yenye iko hapa ni upinzani. Upinzani wanapinga everything hapa Kenya. So serikali yenyewe iko willing kutulipa. Ndio tunasema ya kwamba rais atuite, tukae naye State House, tuongee na yeye, tumwambie mambo kinagaubaga. Hapa tumewakilisha kila pembe ya Kenya. Kaunti yote iko hapa viongozi, na hawa wanaonekana ni wazi kabisa. Na wale wengine wanajifanya wanasema hao ni IDP, mbona wako kuja kotini? Tumekaa hapa kotini 8 years. Kuna wengine wanajifanya hapa IDP, kwa nini wako kuja kotini? Kwa sababu kotini kulikuwa kunafanyiwa vetting, waliogopa kuja kotini. Sisi tuko kotini, tumefuata utaratibu wote wa serikali. Sasa tunangoja malipo yetu, tunangoja tu serikali itulipe, na tunajua president wetu vile tuliongea na yeye ako willing kutulipa, ako willing kutulipa. Yeah, na tunatangaza leo ya kwamba president aendelee. President aendelee. Kumi bila break. Kumi bila break. Asanteni sana.
Jina yangu ni John, ni Pastor John Maina. Mimi kama nimesimamia kikundi hii ya NGO hii ya IDPs ambayo ni internally displaced persons, ambayo hawakuwa na makao, hawakuwa na pahali ya kukaa, hawakuwa na hema pahali popote, walipewa pahali ya kukaa na watu wengine. Leo, siku ya leo, tunajua sisi tulisimamisha pesa yetu kotini hapa High Court Nakuru kama vile sio wetu wamesema. Na ni kweli tumekuja hapo miaka 8. Kila wakati ukija kesi inaahirishwa kwa ajili ya upinzani ambaye tujue inatoka wapi. Tumefanya vetting yote mpaka kwa mkuu wa sheria, mpaka kwa ministry. Sisi hawa ndio halali. Wale wengine hawajakuja kotini, sio hatuwajui, lakini sisi tumeweka malalamiko yetu na tunaona serikali yetu ambaye ina huruma sana ya mheshimiwa wetu President Ruto. Tunataka iendelee, maana huwezi kuzaa mtoto leo na akuwe mkubwa kesho. Yeye anaendelea kutengeneza nchi na tunaona vitendo yake ya maana anatengeneza. Sasa wale wageni wapinzani wawache afanye kazi, wamalize siku zake miaka 10 bila kupigwa na mtu yeyote. Kwa maana sisi tumeona mpinzani inataka tu kuangusha watu ya Kenya wakae na shida, na tunajua rais wetu anaona maono, alisema atatengenezea watu njia, na saa hii watu wameona mambo ya masomo, Wameona mambo ya agriculture, wameona mambo ya mifugo, mambo haya yote yanafanya mabarabara inaendelea. Kwa hivyo sina IDPs hawa ambayo wamekuwa internally displaced persons wamekuwa na shida sana. Wengine wamekufa bila kupata hii pesa miaka 8, wengine walikuwa wazee zaidi na walitolewa kwao na kila kitu ikaenda. Sasa tayari tunataka rais wetu ashikwe na ile huruma ya Mungu. Yeye tunajua ni mtu ya Mungu na anajua neno la Mungu, atusaidie na atufanye atulipe malipo yetu, na hata sisi nasi tusikie tuko katika Kenya ambaye ni huru.
Majina yangu ni John Mwaneki, mimi ndio secretary wa Internally Displaced Person Support Initiative. Na sisi kama NGO, sisi ni NGO ambayo inashughulika na welfare ya Internally Displaced Person Support Initiative kutoka 1992, 207 kuendelea. Na internally displaced person haimaanishi tu watu wale walifurushwa kwa sababu ya vita. Kuna wengine pia wamekuwa internally displaced persons kwa sababu labda wamebomolewa mahali makao ambayo walikuwa wamekalia, lakini haikuwa ni kwao, labda ilikuwa ni mali ya serikali ama ni mali ya watu binafsi. Kwa hivyo tunatetea wote, na hata waleo bado kunaona kuna mali kuna nyumba zinabomolewa na watu wanakuwa internally displaced person support, tunawapea support. Lakini ile muhimu kwa hiyo miaka 3 tumeangalia na tukaona president akifanya kazi, na pia tukawa na kumbukumbu tangu 2007 vile kulikuwa, na tumekuwa katika harakati pia za kuleta amani katika nchi hii. Tumefanya amani caravans, tumefanya peace missions, na sasa tukiangalia upinzani ambao uko saa hii, tunaona unaturudisha nyuma, wanatupeleka maneno ya divisions, maneno ya kuvuruga amani yetu, na president analeta broad based kusema watu wote washikane ili tukuwe na amani. Sisi tuko mahali pa amani kwa sababu hatuwezi rudi mahali tulikuwa. Ukiumwa na nyoka uone kamba, unaona ni kama ile kamba ni nyoka.
Nyoka.
Kwa hivyo ile maneno opposition wanatuletea tumekataa. Na tumesema president tumemwangalia 3 years, ile mambo transformations zenye analeta, na tunaona kila kitu akileta mtu anaenda kotini kusimamisha. Juzi kuna mtu aliitwa kotini, PS wa Interior akatuma representative wake kotini na akakuja akasema serikali haina na committee ambayo ingeshughulika na maneno ya payment zetu na za wengine ambao wameathirika, kwa sababu sio sisi tu tumeathirika, kuna wale wamevurushwa, wamepigwa risasi na vitu kama hizo ambao pia walikuwa walipwe pamoja na sisi, na serikali ikatengeneza, president akatengeneza committee, mtu ameenda kotini kupinga isimamishwe. Sasa hiyo tunaona it's not progressive opposition. Haufai kupinga hata mahali hustler kama sisi tunaenda kubenefit. Na kwa hiyo sisi tumeamua the remaining 2 years tuna support President His Excellency Dr. William Samoei Ruto, kwa sababu tumeona maoni yake ni visionary ambayo inasaidia from bottom up, na sisi juu tuko bottom na tunaona mwelekeo wenye iko. Kwetu ni Eldoret Burnt Forest, mahindi yenye iko saa hii imejaa maradufu kwa sababu ya affordable fertilizer. Mahindi ni mingi imejaa, so food security is being addressed. Barabara za Mau Mau nimepitia huko pia, hata Mount Kenya ninaona zinaendelea. Hata ile ya Kijabe mimi nikienda Mai Mahiu pale Kijabe kuteremka Mai Mahiu inatengenezwa. So things are happening, na tutaki watu wa kutuletea disruption in form of opposition yenye haina vision, yenye haina mwelekeo in terms of strategy, kwa sababu ukisema unapinga hii, wewe unaleta nini? Huwezi piga kitu alafu ukae. Nature hates vacuum. Hiyo vacuum unaleta ndio inaleta hizo vurugu, ndio inaleta disruption of peace. Na sisi tuko tunasema maneno ya amani. Sasa hii unaona hawa leaders, these are leaders, chairmen of so many groups all over the country of Kenya and especially in Rift Valley, tuko cohesive, tumeshikana hivi na hakuna vile tutakubali mtu akuje katikati atu divide.
Na sisi wote tumeshikana tukiwa behind the government of President Dr. William Samoei Ruto. Two term. 10 bila break. Kwa hivyo 2027 tunamsupport.
Kwa majina ninaitwa Rose Chesira. Mimi ni National Vice Chair wa IDPs Kenya, na nataka kusema ya kwamba tukipewa kwenda kuongea na president wetu, tutamwambia shida zile ambazo tuko nazo mashinani, kwa sababu hawa IDPs mnawaona namna hii, tuko na shida mingi, lakini kwa sababu ya Yesu nyuso zinang'ara, kwa sababu hatutaki kuonyesha huzuni. Lakini kwa kusema kweli, mahali tunatoka kuna maisha ngumu. Mambo ile ingine ambayo wenzangu wamesema ni kwamba hii serikali ni serikali ambayo ni ya vitendo. Wakati president wetu aliomba kura, alisema anataka kusaidia mahasla. Ama namna gani, waathiriwa?
Yeah.
Ni nani mahasla?
Sisi.
Nani mahasla?
Sisi.
Bas, sasa sisi tulifurahi na tukajua ya kwamba sasa tutapona na tukajua tutasaidiwa. Lakini sasa sisi tunataka uliza upinzani. Kura ilipigwa na president akachaguliwa wa Kenya. Sasa hii kila siku mnaomba kura, mnaomba kura ya siku gani? Si mkae mpaka 2027 mkuje muombe kura, alafu mchaguliwe kama mtachaguliwa. Lakini president wetu, hustler wetu, tunasema 10 Tunasema 10 Arie we Arap Ruto.
Bila break. Bila break.
Kiberurin ak kesoun achek kokoisiek ak kemwoe kele mi Kiptaiyat koboten, itinye malaikaisiek. Kongoi amu iywei Jehova. Kongoi amu iribe korikab Jehova. Kongoi amu ibu kila mchango ikochini kanisosiek. Mabokochin Jehova en kandoinateng'ung. Taman bila, taman bila Kongoi.
break.
Majina naitwa Richard Agola, natoka Uasin Gishu. Tumeshukuru sana serikali yenye iko, na mimi niko na message moja ama mbili nataka kumwambia bwana president yetu pamoja na ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Alisema ajenda yake ya kwanza ni kulipa waathiriwa. Waliungana kwa sababu shida ya watu yenye watu iko naye kwa mwaka mingi. Sasa mimi namwambia Raila ndugu yangu na Ruto ndugu yangu, waangalia waathiriwa. Kama wameangalia waathiriwa, mambo itakuwa nywe. 10 bila break. 10 bila break. Mtu yoyote yenye nataka kuleta upinzani, engoje 2027. Na mimi najua president yetu Ruto ataangusha yao wote, kwa sababu niko na baba pamoja. Waendeshe inchi vile natakikana. Hakuna michezo raundi. 10 bila break. 10
bila break. Mimi naitwa Mariam Namwenya kutoka Eldama Ravine. Mimi ni treasurer ya IDP. Ninaomba kwa president wetu William Ruto, vile tulikuchagua, tunajua utatufanyia kazi mzuri. Na tunaamini ambacho Mwenyezi Mungu anasema, amini Mwenyezi Mungu, ni ambacho naomba Mungu atatupatia. Tunakuomba utusaidie waathiriwa wapate pesa yao. Na tunajua utapita. Sisi tuko tayari kukupatia kura, hata tumeshakupa tayari. Tuko watu wengi tunakupenda sana. William, tunakupenda na Mwenyezi Mungu akujalie ukae kwa kiti ya miaka 10. Tunakuombea miaka 10. Ukae ngumu kabisa. Hata nini, watume walipigwa vita na wakashinda. Hata Yesu mwenyewe alipigwa vita na akashinda. Na sisi tuna nguvu ya kukupigia vita ushinde. Mungu atakusaidia, utashinda. Tano tena, 10, 10 tena. 10 bila break. 10 bila break. Mungu ainue William Ruto, 10 bila break. 10 bila break. Mwenyezi Mungu akusaidie, ukae kwa kiti, utuongoze na utuone. Asanteni.
Asante sana. Majina yangu ni Rogers Mwai. Niko na waathiriwa wenzangu. Hao wako petition 11. Mimi ndio naongoza petition 19. Na kwa sababu tuko mahakamani, hizi petition zetu mbili zilikuja zikashikanishwa, petition 11 na petition 19.
Kwa hivyo mimi vile nasimama hapa niko na watu 35,000. Kitu cha kwanza ningetaka kusema ni kwamba ya kwamba sisi tuko na sheria yetu ambaye inaitwa IDP Act 2012. Hiyo ndio act ya mwisho kabisa marehemu mzee Mwai Kibaki aliweka sahihi. Kwa hivyo katika hii act hakuna IDP ambaye wale walikuwa kwa hema ama wale hawakuenda kwa hema. Kwa hivyo katika sheria hakuna kitu kinaitwa integrated IDPs. Ukisoma hiyo act vizuri, inasema yule mtu muadhiriwa ni yule ako kwa hema na yule hayuko kwa hema. Kwa hivyo tunaomba rais wetu ya kwamba sisi kulingana na hii act vile inasema tufanyiwe sawa na wale wengine, kwa sababu kuna watu walipewa mashamba eka 2 na kwota, tukateremka chini, wengine wakapewa 400,000, tukateremka chini, wengine wakapewa 200,000, tukateremka chini, wengine wakapewa 10,000, tukateremka chini, wengine wakapewa 50,000, tukateremka chini, wengine wakapewa 25,000. Kile kitu ningeomba kulingana na sheria vile inasema, katiba ya Kenya, ukienda article 37 inasema serikali isifanye ubaguzi. Kwa hivyo hata kama tutalipwa, tufanyiwe haki kama wale wengine, kwa sababu sisi wote ni waathiriwa. Kwa hivyo sasa sisi ndio unasikia tukisema 10 bila break. Tutaunga rais wetu mkono, tutamuunga mkono, na si kusema tu tunasema. Maana hili jambo kama mimi wacha niongee kwa upande wangu mimi mwenyewe. Nimelipigania miaka 17 sasa. Kwa sababu nilipigana, watu wakapewa ile 50,000, wale watu ambaye hawakupewa ile 50,000 nikawachukua nikawapeleka kotini. Kwa hivyo hili ni jambo ninalijua sana, na hii mambo yetu hii, mjue kuna watu walikuja wakaingilia. Na ndio serikali sasa wakati mwingine unaona inafanya hivyo. Kuna watu ambaye walikuja kwa sababu wanasikia kuna pesa nini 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 nini, walikuja wakaingilia hili jambo. Ndiposa sisi tuko koti. Kama wewe unajua wewe ni mwadhiriwa wa kwanza, uko wapi? Uko kotini. Si kusema tu ati kwa sababu unasikia kuna pesa zinatolewa. Kwa hivyo mimi nitakomea hapo na niwashukuru nyinyi wote plus the media, kwa sababu media ndio mambo ya hawa ndio watu ambaye watafanya mambo yetu iende sana, ifikie mahali inatakikana kufika. Sasa tunasema 10 bila break. Asanteni sana.
10 bila break. 10 bila break. 10 bila break. Vigelegele. President Ruto, 10 bila break. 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 Sisi viongozi wa IDP tunasema namna gani? 10 bila break. 10 bila break.